Kutujalia kufika siku hii ya leo. Wageni zetu kwa ujumla, mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa nasema karibuni wote. Awali yote mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bomba Mbili, naitwa Alfani Shamsi Ramadhani. Tuingie moja kwa moja na maana kwenye utambulisho kulingana na mida, maana kwa hakika muda sio rafiki. Lakini katika kuja kwangu mimi nimeambatana na kamati yangu ambayo ni ya mtaa. Kokote hapo ambao mlipo, hebu nyosheni mkono. Na kamati ya watu 6. Asanteni sana, na mtendaji wangu nafikiri wa mtaa, asante sana. Lakini hata hivyo ndani ya kata ya Kivule wenye vita ni wote tupo kama timu. Amekosekanika mmoja tu mwenyekiti ambao ni wa mtaa Kivule. Lakini mtaa wa Kelezange, mtaa wa Magole, nafikiri ni wote wapo. Hebu niko naomba simameni kwanza kidogo.
Bomba Mbili oye!
Oye. Asanteni sana. Nafikiri hata mimi mwenyewe hapa nimetokana na Chama cha Mapinduzi, nisije kujisahau. Na ndani ya mtaa wangu kuna matawi mawili ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kiufupi, naona hebu tunyanyuke kwanza wote viongozi wa
Oye! Bomba Mbili safi. Safi. Watoto wetu oye! Nawashukuru sana. Mimi leo nina furaha kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, unajua hapa nimekuja zaidi ya mara 4 katika kuangalia watoto wetu hawa. Na nyie watoto wote mnakumbuka wakina Eric, nilisemaje?
Wewe ni baba yetu.
Very good. Na nilivyokuja na mke wangu na yeye akasema yeye Very good.
mama yetu.
Mimi nilishakuja hapa, wenzangu wa Bayport mliofika leo, mimi nilishafika hapa. Hawa watoto nikawaambia mimi ndiye baba yenu na mke wangu ni mama yenu. Kwa lugha rahisi, dada yangu Mage unayewalea watoto hawa, nilikuambia watoto hawa wasije wakalala njaa hata siku moja. Kama kuna siku wamelala njaa, hiyo dhambi ni ya kwako, kwa sababu namba yangu unayo, lakini mimi naamini hawajalala njaa. Sasa tulipata shida kubwa sana nilivyokuja humu tukawatembelea watoto. Wazee hawa ni mashahidi. Sasa leo tumekuja kutatua changamoto kubwa kweli ambayo iliwapata hawa watoto. Wakina rafiki yangu huyo hapa, sijui anaitwa nani, nimesahau jina lake. Na yule mwingine yuko wapi yule mwanaume? Ah, yule pale. Unaona hawa watoto wawili ili waende sehemu yote inabidi wabebwe na wenzao. Jambo mlilofanya leo Bayport ni la kishujaa sana. Kwenye Biblia, kwa wale mnaosoma Biblia, Yakobo 1:27. Ukisoma hiyo Biblia inakwambia Mungu anatambua kwamba kuna dini nyingi, lakini anasema dini ambayo mbele za Mungu haina takataka ni dini ya kuwatembelea yatima na wajane katika dhiki zao. Hawa walikuwa na dhiki nyingi, kula kwao hawakujui, kuvaa kwao hawakujui. Mwaka jana yuko dada mmoja kwenye sikukuu alikuja hapa, aliwanunulia nguo zote na viatu. Uongo kweli? Na Mungu ambariki huko aliko. Lakini leo tumekuja kuwaletea wheelchair za hawa ili sasa msiwabebe. Eric, hamtawabeba tena hawa kwenda kuwapeleka sehemu nyingine. Wheelchair zipo, mtakuwa mnawabeba kwa wheelchair. Lakini pia vimekuja vyakula na kila kitu. Nafasi hii niitumie pia kuwatambua viongozi wenzangu walioko hapa wa ngazi yangu. Kwanza nianze na mtendaji wangu wa kata. Huyu bwana anaitwa Mahemba, ni mtendaji ambaye ameingia hivi karibuni lakini mzuri sana. Lakini pia hapa nimekuja na kiongozi mwenzangu, mjumbe wa kamati ya siasa ngazi ya kata, dada yangu Dorini. Huyu ni diwani wa akiba, tunasubiri kudra za Mwenyezi Mungu, anaweza akatunga mkono wakati wote kwenye viti maalum. Lakini pia nilialika ndugu zangu wa Shivuta, mwakilishi yuko hapa, naomba makofi kwa dadangu. Umewakilisha Shivuta na Uvuki eh? Kwa pamoja au kuna wa Uvuki? Okay. Shivuta na Uvuki. Nawashukuru sana. Hawa walikuja kuwashika watoto wa kipindi fulani tukapiga hatua. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini pia niko na rafiki yangu hapa, nimtambulishe baba yangu, katibu wetu wa tawi la CCM Mzinga. Hongera sana baba.
Asante sana.
Ametoka mbali huko, amemleta mtoto mmoja hapa ambaye ana changamoto na yeye leo atapata wheelchair. Hongera sana baba, tunakushukuru. Hapa nikiangalia namuona baba yangu kipenzi, mchungaji wangu, kiongozi. Basi naomba na usalimie.
Haya. Nadhani kwa upande wa watu wangu waliokuja, waliobakia hapa ni waandishi wa habari. Yupo mmoja wa Manara, yuko wapi yule wa Manara? Manara TV. Ala, huyo hapa. Alafu yupo huyu mwandishi wa mbunge, lakini pia anafanya na Kitenge. Lakini kubwa kabisa nimeambiwa hapa yuko afisa ustawi na nilimuona pale. Yuko wapi afisa ustawi? Aha. Huyo ndio afisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo kituo hiki sio kanjanja, kinatambulika na afisa ustawi wa jamii ni katika eneo lake ambalo analitembelea sana. Mwisho tunaye bosi wetu yuko hapa katika chama, ndugu yangu, rafiki yangu Kibiti Isaac. Naomba pia usimame watu wakuone.
Kazi na utu.
Unasonga mbele.
Kazi na utu. Tunasonga mbele.
Lakini yupo dadangu mmoja, nikiacha kumtambulisha nitajisikia vibaya. Dada njoo huku. Huyu dada anahangaika sana na hawa watoto wenye yeye mwenyewe ana mtoto ana changamoto kama hii, yuko pale Kivule. Lakini huyu yuko kwenye shirika la Lemachu, si ndio? Ni Lemachu ni kitu gani?
Lemachu Shivuta ni mkuu wa idara ya kitengo cha uwezeshaji. Pia anafanya kazi na MOI, ni katibu mkuu wilaya ya Ilala watoto wenye uhitaji maalum.
Sasa. Sasa.
Pia nina wajane na nina yatima pia. Karibuni.
Kwa hiyo huyu
Na nina tukio tarehe 3 mwezi wa 7 na harambee ya watoto wenye uhitaji maalum. Tumekusudia watoto 50 chini ya Shivuta na wakaribisha sana, karibuni.
haya.
Uzuri wa sadaka mtu apangiwi, tunawakaribisha chochote, hata ukija na mche mmoja wa sabuni kiwaona nitafurahi sana.
Asante.
Karibuni.
Sawa. Nakushukuru sana dadangu. Najua unavyohangaika na watoto, Mungu atakulipa.
Amina.
Haya, asante sana Mama Ima. Basi baada ya kuwatambua watu wote hawa, wako wengine hawa sasa waliovaa Bayport. Hawa ni wafanyakazi wenzangu. Na hapa yuko bosi wetu ambaye ndiye HR wetu, HR mkuu wa Bayport, ambaye ndiye mkuu wa msafara huu kutoka Bayport. Mimi Bayport sina maneno ya kusema. Na washukuru mno. Na jana nimemwandikia message mkurugenzi kumshukuru kwa kitendo hiki. Kwa sababu sio kwamba tu mmechangia hela zenu mmoja mmoja, lakini mkurugenzi kasaini fedha za Bayport kuleta gari na kuhakikisha vitu vingine logistics zinafanyika kwa ajili ya jambo hili. Mimi niligombea, niliingia kwenye siasa, lakini nyie mmeamua kunisapoti kama ndugu yenu kwamba unachokifanya cha kuhudumia jamii na sisi tupo na wewe. Kwa kweli katika siku ambazo Bayport mmeniweza ni siku ya leo. Nimejisikia furaha sana, nahisi kama nachanganyikiwa changanyikiwa, siamini kwamba ni wenzangu wa Bayport wamekuja kweli kuniunga mkono kwenye jambo hili. Na washukuru sana, Mungu awalipe. Sasa kwa sababu mimi siko sasa huko kwenye Bayport, yani kwa leo itifaki ya leo nakaa huko. Naomba mwenye itifaki hiyo asimame au atambue watu wa Bayport kwa vyeo vyao kama jinsi atakavyoona inafaa. Karibu HR.
Za leo. Kwanza kabisa nijihadharishe kabisa kwamba mimi sio mwongeaji sana kwa sababu mimi sio mwanasiasa kama mwenzangu Rajab. Natumai maneno machache ambayo nitaongea tutaweza kuelewana kidogo. Lakini sisi jambo kubwa tunashukuru sana kwanza kwa kutupokea, na kama alivyosema Rajab, tuliona tuungane naye kwenye hizi shughuli ambazo za kusaidia jamii, kwa sababu sisi kama Bayport hili sio tukio letu la kwanza. Uwaga kila mwaka lazima tunakuwa ile siku ya wanawake huwa tunafanya kuchangisha wafanyakazi wenzetu kwa ajili ya kuweza kuisaidia jamii. Kwa hiyo mwaka huu wakati tumekaa tunawaza sasa twende kituo gani, tukasema mwenzetu ameshakuwa diwani, labda anaweza akatuelekeza kuna sehemu yote ambayo tunaweza tukasaidia jamii. Kwa hiyo tukaungana naye, bahati nzuri tulipata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wafanyakazi wenzetu. Hawa ni wachache tu ambao wametuwakilisha leo kwa sababu bado shughuli za biashara zinaendelea. Kwa hiyo tuliomba tu watu wachache waweze kuwakilisha. Na katika msafara wetu tumeongozana na viongozi mbalimbali akiwemo mwenyewe Rajab, pia ni kiongozi pale Bayport, yeye ni mkuu wa idara ya internal audit. Tuna mtu wa forensics pale, manager wa forensics Bwana Meseiki. Tuna Evelyn Hall, naye ni manager wa idara ya rasilimali watu HR, pamoja na Rebecca, yeye pia yuko kwenye kitengo cha haya masuala ya jamii, sisi tunaita ESG. Kwa hiyo tunamshukuru sana pia kwa ushirikiano wake. Tuna wafanyakazi wenzetu wa Bayport, tunaomba tunyanyuke kwa pamoja kwa sababu tuko wengi ili tuweze kuwasalimia wenyeji.
Kwa hiyo kwa kifupi tunapenda sana kuwashukuru kwa kutukaribisha, lakini pia tunashukuru uongozi wa Bayport kuweza kusupport hichi kitu. Maana uongozi ungeweza kututilia kidogo mashaka na nini, tusingeweza kufika hapa tulipofika. Pamoja na wafanyakazi wa Bayport kwa moyo wanaojitoa kila mwaka, karibia kila mwaka, tunashukuru sana. Kwa watoto wetu jamani, kama alivyosema Rajab kwamba yeye ni baba yenu, basi sisi ni shangazi zenu na wajomba zenu. Sawa eh? Nimemaliza.
Jambo la kwanza ni washukuru sana wenye viti wa serikali ya mtaa. Leo mmenionyesha kitu cha tofauti. Naomba msimame wote. Simameni. Leo mmeonyesha kitu cha tofauti sana, hamjajua tu. Mimi sikutegemea kumkuta muhogo wala akida. Huu ndio ule umoja ambao diwani wenu anauhubiri kila siku, kwamba mwenzenu akiwa na jambo mkimbilieni, zungumzeni pamoja, kama ambavyo diwani wakati wote anasema tuzungumze, tuache majungu, tuache kusemana vibaya. Leo mmefanya vizuri sana, hongereni sana wenye viti wangu. Kwa kweli mmenitia nguvu sasa kwamba tuko pamoja, twendeni mbele tuwasaidie wananchi wa Kivule. Lakini kwa ajili ya salamu tutakuwa very short. Naomba kwa ngazi ya kata atazungumza, upande wa serikali atazungumza mtendaji wangu, akishamaliza chama atazungumza katibu wetu ndiye highest hapa, akishamaliza upande wa tawi, tawi hili ni mama au nani? Kaskazini hapa mama. Haya, wamama nani bosi wetu alioko hapa?
Kama unavyojua sisi watendaji hatuongei sana. Mimi nipende tu kuwashukuru sana Bayport, hasa nikianza na kiongozi wangu mheshimiwa wangu diwani ambaye ndio mwenyekiti wetu wa kamati ya maendeleo. Kwa kweli kwa jinsi ambavyo umeweza kujitoa na inaonyesha namna gani unavyoshirikiana na wananchi, lakini bado uko katika sehemu yako ya shughuli zako za kujipatia kipato, namna gani unavyoshirikiana nao vizuri. Wana Bayport niseme tunawashukuru sana na Mungu awajalie sana pale mlipotoa. Lakini yote hayo nipeleke shukrani kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia kuwa na uhai mrefu zaidi ili tuweze kufanya matendo mema. Baada ya kusema hayo, naomba niwakaribishe tena, karibuni sana.
Asante Mheshimiwa Diwani pamoja na viongozi mlioandamana nao kwenye kongamano hili au hafla hii fupi kwa ajili ya makabidhiano hapa. Kwenye upande wetu wa Chama cha Mapinduzi tunapenda tukushukuru kwanza kwa namna unavyokushirikiana na wenzako, lakini kwa namna ambavyo unahangaika na kata hii ili tuweze kutoka tulivyokuwa tuweze kwenda mbele. Tunakushukuru sana, Mungu akutunze. Lakini la pili, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru wenzako wa Bayport. Liko jambo dogo wamelifanya lakini kubwa kwetu sisi, ambalo kwa kipindi kirefu lilikuwa likitusumbua namna gani ya kuweza kuwasaidia watoto ambao wana uhitaji mkubwa. Umeniambia tulihitaji hizi baiskeli 4 lakini zimekuja 8. Ni kitu kikubwa sana. Ina maana katika wale watu ambao walitakiwa wapewe wanne, bado kuna watu wanne tena wanaweza kupewa wenye uhitaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani na Bayport ni washukuru sana sana sana. Lakini jambo lingine, tulikuwa tukihitaji umoja na mshikamano kwa sisi ambao tuko hapa. Umetuonyesha kitu. Lakini pia na viongozi wenzetu ambao tunawasimamia kwa maana wenye viti wa serikali za mitaa, kio kitu wajifunze. Tunataka umoja na mshikamano miongoni mwetu. Hatuwezi kuendelea, hatuwezi kupata maendeleo kama tuko wamoja. Hatuwezi kuomba tukapewa, kwa sababu wanasema ukienda kuomba mboga uwe na iliyo chacha. Kama huna iliyo chacha unapewaje? Unasema unataka mboga ipi? Basi nipe ile, mimi na ile chacha, mtoto hawezi kula, nipe mboga kidogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani na watu wa Bayport tunawashukuru sana, Mungu awatunze, na pale mlipotoa Mungu awaongezee. La mwisho, tunahitaji umoja huu ambao Mheshimiwa Diwani ameuanzisha uweze kuendelea kwenye maeneo yetu, kwa sababu usiponishirikisha siwezi kujua, lakini ukinishirikisha nitajua, na pale napojua naweza nikamwambia na mwenzangu. Niwashukuru sana na asante sana. Tunaporejea kwenye majukumu mengine, Mungu awatunze.
Jioni, kwa namna ya kipekee ni kushukuru Mheshimiwa Diwani, na huu ndio utumishi unaostahili katika kuwatumikia wananchi. Mungu katuumba viongozi wa namna mbili, viongozi wa dini kwa ajili ya matendo matakatifu, lakini viongozi wa kiserikali kwa ajili ya matendo mema.
Kwa namna unavyoonyesha matendo mema kwa hao watoto yatima kwa kutafuta network za kuwatafuta ndugu zetu wa Bayport kwa ajili ya kuwahudumia hawa watoto, Mungu akupe neema kubwa zaidi. Sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Bomba Mbili tunakushukuru sana kwa network zenyewe unazotengeneza kwa ajili ya kuwafacilitate hawa watoto na maendeleo katika eneo letu. Kwa namna ya kipekee tunakushukuru. Asante sana.
Simama hapa mbele yenu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kupitia tawi la Bomba Mbili Kaskazini, kwa majina anaitwa Rukia Ramadhani. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha hapa na kufanya tukio hili ambalo dini zote linatuamuru kufanya hivyo. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana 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 Bayport kwa kutuona kuja kwenye mtaa wetu na kusaidia watoto wetu kwa pamoja. Tunashukuru sana. Mwisho nimshukuru diwani wetu kaka yangu Rajab Manyinya, yuko bega kwa bega na sisi kwenye shughuli zote kuanzia za kimaendeleo, za kijamii, na kwa kweli tunashukuru sana kupata kiongozi kama huyu. Asante sana.
Waheshimiwa viongozi, wananchi pamoja na watoto, habari za saizi? Kwa majina anaitwa Athmani Omari Hassani. Kipekee kabisa kwanza naomba nimshukuru Mungu. Nimshukuru Mungu, lakini kwa kipekee tena naomba niwashukuru Baypoint kwa ushirikiano mzuri sana ambao wameonyesha kwa kushirikiana na Mheshimiwa Diwani. Ni mwanga ambao kwa kweli mmekuja kutuonyesha sisi wananchi wa kata ya Kivule na hususan mimi ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Magole. Kwa niaba ya wananchi wangu wa mtaa wa Magole, naomba kwanza nikupongeze Mheshimiwa Diwani kwa hatua hii kubwa ambayo umetuonyesha sisi wananchi wa mtaa wa Magole kwa ufupi na kata nzima ya Kivule. Nimesimama hapa kuwakilisha kwa niaba ya wenyeviti wenzangu, lakini kwa niaba ya wananchi wa mtaa wa Magole. Nasema kwa niaba ya wananchi wa Magole kwa sababu katika watoto ambao wanaweza kupata viti hivi katika mtaa wangu wapo watoto wawili wametokea katika mtaa wangu. Niwashukuru sana Baypoint, lakini nimshukuru Mheshimiwa Diwani. Kwangu mimi kwa kweli sina namna nyingine zaidi ya kuwashukuru. Mwenyezi Mungu awaongezee sana pale mlipopunguza, Mwenyezi Mungu aende akawaongezee. Hata Biblia Matendo inasema 20 mstari wa 35 inasema heri ya wenye kutoa kuliko kupokea. Naamini Mwenyezi Mungu atawabariki kwa hiki ambacho mmekitoa. Mwenyezi Mungu aende akawajenge wima, uimara. Hakika Mheshimiwa Diwani unatenda vyema. Hakika nikushukuru wewe kwa ushirikiano wako pamoja na wenyeviti wa serikali ya mtaa, lakini pamoja na Mheshimiwa mbunge. Haya ndio matunda ambayo wananchi wa kata ya Kivule walikuwa wanahitaji kwa muda mrefu. Ni kwamba walikuwa wamehamisi. Na sasa tunafurahia matunda ya wananchi waliochagua, hawajakosea. Wamechagua wenyeviti, wamechagua diwani, wamemchagua rais, wamemchagua mbunge. Kwa hakika sina maneno mengi ya kusema, nikisema sana naweza nikaharibu. Asanteni sana, karibuni sana kata ya Kivule.
Mengi sana kuhusu hichi kituo, sitaki kuyasema tena, lakini nilipokuja hapa mimi nilikwambia usiwe na wasiwasi, weka mpira chini, Manyinya yupo. Siwezi kuwa diwani hapa nikashindwa kutenda haya matendo madogo madogo hivi ambayo mbele ya Mwenyezi Mungu anamfurahisha Mungu. Uongozi ametupa Mwenyezi Mungu, lazima wakati wote turudishe sifa kwa Mwenyezi Mungu, sio zetu hizi sifa. Kwa hiyo nawapa hongera sana nyie mnaowatunza watoto, msikate tamaa. Maneno ni mengi, mtasikia mengi, lakini nyie endeleeni kufanya nini? Watunza hawa watoto. Huyu alishaambiwa anapiga dili, sio ana shida na chakula, sijui nini. Naambia kweli, mimi nimefika nikaona watoto wanalala kwenye mkeka chini, walikuwa wanalala kwenye mkeka chini. Mtu anapiga dili walaze watoto kwenye mkeka. Wenzangu Uvuki na Shivuta wakawaletea hapa magodoro, na washukuru sana dadangu, na wengine wakanishika mkono. Sasa hivi watoto wanalala kwenye vitanda. Tunakwenda vizuri kadri Mwenyezi Mungu atakavyokubariki. Sasa kwa niaba yenu wote.
Alaykum salam.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Mohamed Mtoka, ni balozi wa Chama cha Mapinduzi shina namba 6. Pia ni mlezi msaidizi kwenye kituo cha Asante Community. Kwanza nimefarijika kwa ndugu zetu Bayport kuja kutushika mkono. Cha pili, tangu niingie kwenye siasa nilikuwepo yani sina cha kujivunia kwa sababu tulikosa viongozi wenye kugusa jamii. Lakini kwa awamu hii ya Mheshimiwa Diwani Rajabu Manyinya, mwenyekiti wa serikali za mitaa na Mheshimiwa mbunge, wametuunganisha sana katika utendaji wa kazi. Kwa hiyo ndugu zangu mliokuja hapa wote, Viongozi, watumishi, mwenye kazi za Mungu. Lakini pia hii ni ibada tosha. Kama vitabu vyote vimezungumzia yatima, vyote, hii ni ibada tosha. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza. Tunashukuru kwa kuja kwenu, lakini sio iwe isiwe kwamba ndio ya mwisho, hapana. Ndio maana tunakwenda ibadani kwenda kumwomba Mungu kwamba mpaka uingie kaburini, kwa maana sio mwisho. Karibuni tena, na Mwenyezi Mungu akutangulisheni maisha marefu, na mliotoka majumbani kwenu mfike salama. Nashukuru sana.
Hizi. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya tukio hili la leo. Pili, nipende kuwashukuru sana wageni wetu ambao wameambatana na Mheshimiwa Diwani. Kama mnavyofahamu, sisi watu wa ustawi wa jamii, miongoni mwa makundi ambayo tunashughulikia ni makundi ya aina hii. Kwa hiyo tunapopata wadau wa aina yenu, kiukweli tunafarijika sana. Na kama mnavyofahamu, serikali inafanya kazi na wadau mbalimbali, taasisi ambazo sio kwa serikali na pia na watu binafsi kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wananchi wake. Kwa hiyo tunapopata watu ambao wanaiunga mkono serikali lakini pia wanaiunga mkono jamii, kiukweli tunafarijika sana. Kwa hiyo asanteni sana. Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, mara kwa mara amekuwa akifika hapa kwa ajili ya kuona namna gani watoto wetu hapa wanapata huduma, lakini pia mimi mwenyewe kama afisa ustawi wa jamii nimekuwa nikifika hapa nikijaribu kuangalia mazingira yanavyokwenda ya kituo chetu. Kikawaida unajua tuna viwango ambavyo vinatakiwa vya vituo vifikie viwango fulani ili viweze kutoa hizi huduma za malezi ya watoto wetu wenye changamoto. Na ndio maana nafikiri Mheshimiwa Diwani amezidi kuendelea kusisitiza wadau waungane ili tuweze kufikia vile viwango vya watoto wetu kuwepo katika maeneo haya. Kwa hiyo kitu cha msingi sisi kama jamii tuungane, tuone kwa namna gani ambavyo tunaweza tukajitahidi kwa pamoja alau tufikie vile viwango vyetu, kwa sababu tuna changamoto ambazo tayari zipo kwa jamii. Hatuwezi kusema hatuwezi kuwa na vituo kabisa mpaka tuwe na vituo vyenye sifa hiyo, vinginevyo watoto tungekosa sehemu ya kuwalelea. Lakini kwa sababu kituo kimeshaanza, kinaendelea kutoa huduma, kinachotakiwa sisi kama jamii tushirikiane sasa kuhakikisha kwamba vituo vyetu vinakidhi vigezo na watoto wanakaa mahali salama zaidi. Zaidi ya hayo, nipende kuwashukuru sana na niwakaribishe kwa mara nyingine tena.
Kwanza kwa jina naitwa Salum Abdalla, ni mlezi msaidizi wa kituo cha Asante Community Tanzania. Lakini pia natoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Bomba Mbili, kata ya Kivule. Lakini pia natoa shukrani za dhati kwa wahusika wote ambao walishirikiana na tukio kama hili la leo, hususan wale watu wa taasisi. Tulipata taarifa hizi kwa muda mrefu kupitia kwa diwani wetu Mheshimiwa Rajabu Manyinya, lakini pia mpaka jana tukaweza kujiandaa kwa zoezi kama hili. Lakini diwani hakuwa nyuma sana na sisi. Diwani huyu aliweza kuwa force watu wenye watoto ambao ni walemavu. Kuanzia juzi na jana tuliweza kuwapokea hapa kituoni, kwa sababu ndio ilikuwa kama ni makao ya kupokelea watoto na kufanya zoezi kama hili la leo. Pia nasema kwamba Mheshimiwa Diwani, Mwenyezi Mungu kwanza akufanyie wepesi na huduma zako za kijamii. Mwenyezi Mungu akuzidi kuongezea kwa kile ulichokuwa nacho, au Mwenyezi Mungu akuongezee badala ya hiki kinachofanyika hivi sasa. Pia kwa watu wa taasisi, msichoke kutusaidia kama sisi walezi wa kituo hiki cha Asante kupitia kwa watoto zetu wenye huduma mbalimbali hapa ndani. Kama hivyo mnavyoona, kuna watoto wawili hao walemavu wanahitaji kwenda shule, lakini pia wanahitaji huduma mbalimbali. Kuna pampers, kuna hao wote wawili wanatumia, kuna deto wanahitaji kuzitumia, lakini pia kuna watoto wenye changamoto zingine za usafiri wanasoma sehemu mbalimbali. Kuna shule za msingi Bomba Mbili, kuna misitu, kuna shule za msingi hapo Kivule. Lakini pia changamoto tulizokuwa nazo pia za usafiri. Usafiri huu pia tunahitaji kwamba aidha pikipiki au bajaji, kwa sababu watoto zetu tukiwachukua tukiwapeleka tukiwaambia pikipiki za watu tunajiita bodaboda, watoto zetu kwanza wanapata na changamoto nyingi. Kwanza wanawakataa.
Kwa kataa kwake kupitia hao watoto wawili walemavu. Wanasema sisi hao hatuwezi kufanya nini? Kuwabeba. Sasa tunamshukuru pia Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti wake wa serikali za mtaa, bado anazidi kupambana na kutuweza kufanya nini? Kutuombea vyombo vya usafiri vya watoto wetu. Pia sisi hatutakuwa na mengi sana ya kuzungumza kwa siku hii ya leo. Kwanza tuna furaha kubwa sana. Maana tukizungumza sana mwisho wake tutakuja kuharibu. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi nao wa kata hii ya Kivule na mtaa wa Bomba Mbili, tunawashukuru sana kwa sapoti zenu kutuunga mkono sisi. Sio hili tumulianza kuja nyuma kuwaletea watoto vyakula, kuwaletea watoto magodoro machache, lakini bado mkazidi kutusemea kwa watu, wametuletea vitanda. Hivi watoto sasa hivi wananing'inia juu ya vitanda kama kawaida. Kwa hivyo tunawashukuru sana. Lakini yote kwa sababu ya Mheshimiwa Diwani. Pia Mheshimiwa Diwani tunakushukuru pia kwa kutuunga mkono, kwa kutusemea kwa Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge alishawahi kufika hapa akalizungumzia swala, ukamzungumzia swala la eneo. Wewe kama baba yetu, kama anavyosema watoto, swala lile bado nadhani kwamba unalifanyia kazi. Kama unavyosema kwamba anahitaji milioni 16, bado sisi tunahitaji hii eneo tulipate, watoto wetu waweze kucheza na michezo tofauti tofauti kama sisi tulivyocheza tukiwa watu wadogo. Watoto hawa ndani yao kuna wacheza mpira wanajifundisha, kuna wajasiriamali wanafanya nini? Wanayo wanajifundisha vitu mbalimbali. Kwa hiyo wanahitaji sehemu iliyokuwa kubwa kuweza kufanya nini? Kupambanua akili zao na kutengeneza vitu mbalimbali, hasa wakiwa na eneo kubwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Diwani, bado tunakusukumia mzigo kama baba yetu, uzidi kupambana kama hivyo unavyopambana. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, akupe afya nzuri, uweze kupambana ili vitu hivyo tunavyokuomba uweze kufika kwa wakati. Sisi hatuna mengi ya kuzungumza. Niko na mamangu Mheshimiwa Margaret Edward, yeye ndo kama mlezi au kama ni mkurugenzi wa kituo hiki. Leo hataweza kusema mengi sana kwa sababu na hawezi kusema kwa siku ya leo. Kwanza ana furaha kubwa, lakini pia kiafya mama yetu leo hayuko vizuri. Kwa hiyo nawaomba sana, mama leo hayuko vizuri kwa kuweza kuongea. Kwa hiyo tushibe na hili. Sisi tunawashukuru sana watu wa taasisi, karibuni sana Asante Community Tanzania, karibuni tena na tena na tena. Asanteni sana.